Mimi nimeunganisha dunia ile ingine yote ya Kenya. Hata wale ambao hatukupiga kura na wao nimesema tunawajumuisha katika serikali ya broad based, ndio tuweze kutembea pamoja, tuwache chuki za ukabila, migawanyiko na ubaguzi. Sote tusimame kwa pamoja, ndio tuweze kujenga taifa letu tukiwa pamoja. Na mimi nawauliza watu wa Baringo, jameni, kwa heshima kubwa, mkubali tutembee safari hiyo tukiwa pamoja. Baringo tumekubaliana? Mnasema tutembee pamoja? Sasa mimi niko na maombi. Nyinyi mnaniombanga maneno, oh, tunataka ufanye barabara, tunataka ufanye hii, tunataka ufanye hii. Hata mimi niko na maombi leo. Mimi niko na kijana anaitwa Chemitei hapa. Huyu kijana huyu. Huyu Chemitei mimi namuombea kura jameni. Huyu Chemitei mtampatia kura? Huyu kijana. Huyu ni kijana anatosha kuwa mimi, anatosha kuwa kijana yangu, si ndio? Mimi ni mzee kiasi, nimekula kula chumvi, msinione hivi, si namna hiyo? Kwa hivyo huyu kijana anatosha ama hatoshi? Mimi nataka msaidie huyu kijana, tumpatie kura, akuwe seneta wetu. Mnajua seneta wetu ndugu yetu Bwana Cheptumo, William Cheptumo alituacha, si ni kweli? Na nyinyi watu wa Baringo na Waemba, kwa heshima, we had a wonderful gentleman called Cheptumo, na kwa sababu tulimpoteza na mama ya Anna Cheptumo, bibi yake, nikamfanya akawa waziri, yuko hapa, si ndio? Kwa heshima ya ndugu yetu William, si ndio? Sasa tukapata nafasi ya kuchagua huyu mama Hannah Cheptumo, sasa ni waziri wa ajenda. Wapi makofi ya huyu mama Hannah Cheptumo tayari, si ndio? Na huyu mama ni pia wakili, msinione hivi ati alikuwa tu mtu hivi. Huyu ni wakili, amejipanga vizuri na ananisaidia pale kunipanga mambo ya kina mama na mambo ya ajenda na mambo ya jinsia. Tunaelewana? Lakini sasa mnajua tuko na nafasi ya kuchagua seneta mwingine, si ndio? Na mimi nataka niwaeleze watu wa Baringo. Hii Baringo imesumbuliwa miaka nyingi na mambo ya kukosekana kwa usalama. Na mimi nilitoa amri na niliwaambia nikisimama hapa Kabarnet ya kwamba mambo ya majangili na bandits tutapambana na wao. And I want to promise you, hawa watu wa kuiba ng'ombe hapa na bunduki kidogo kidogo, hawa watu nitawasort out completely. Tayari wamerudisha bunduki 600 na bado kuna wengine wako na bunduki, na nimewapatia ilani, yani ile notice, warudishe bunduki mapema. Wasiporudisha bunduki, haya basi, mtu asiniulize maswali mingi. Sijui kama tunaelewana. Yes. Hatuwezi kuendelea kuwa ni kaunti ya mayatima na watu widows, si ndio? Watoto wanazaliwa hakuna baba, wajane wa mama hakuna mzee ameenda kwa safari na mambo ya upuzi. So nimesema tumeweka askari ya kutosha. Nimepatia amri huyu Kipchumba Murkomen. Wewe Kipchumba Murkomen, nimemwambia ako area hapa atasema. Nimemwambia mpaka bunduki yote iwe katika mikono ya serikali. Mwananchi, hakuna ruhusa ya mwananchi kutembea na bunduki ambaye ni bunduki haina leseni ya kuumiza watu wengine, kulete ukosefu wa usalama, watoto hawasomi, mayatima ni wengi, widows ni wengi. Hiyo maneno hatuwezi kukubali Baringo County, miaka 60 baada ya sisi kuwa taifa huru. So we have made a conscious decision. Sasa kila mtu tunataka tupatie kitambulisho ndio tuweze kusukuma taifa letu la Kenya mbele. Watu wa Kabarnet tumeelewana? Mnasema tushirikiane? Mtanipatia huyu senator akuja anisaidie kusukuma kazi, si ndio? Wapi nduru ya Chemitei jameni huyu kijana? Wewe Chemitei panda hapo, sema na.